Mwili jumba.
Oh, mambo. Uko poa?
Niko poa.
Jamani, basi mororo. Mzima. Ubaba bado?
Ewa.
Kuku wao ulikuwa unataka. Hawa.
Asante sana. Mzigo ndio huu hapa. Mama wawili.
Maharage hayo hapa. Unataka maharage chege? Si ndio? Chege maharage kama unavyoyaona.
Tunakula ile Kiswahili kabisa
Ubaba huu hapo. Kachuwawi, jamani tushuke namna namna, naomba nikate kachumbari.
Haya.
Mboga ya maji. Oya jamani, majiko ongeze. Jamani.
Tunakaa kwa nyuma kule au?
Kae popote. Dada tuwekee vitu.
Hatuwezi kusubiri, hatuwezi kuacha.
Ambacho mimi siwapendei nyinyi kitu kimoja, nyinyi sio Wanyamwezi, hamjipatie maisha. Katika maisha.
Zuchu mnyama. Lazima tugawane mapato.
Yuko? Kaimbaje?
Hayo mapenzi.
Mshike, mshtue.
Zuani.
Kaimbaje wewe? Kaimbaje?
Penzi basi.
Ehe.
Nimeavulia shati.
Ehe.
Pendo ni ajira.
Ehe.
Na mimi sina
Ndio yuko wapi wewe?
Pia.
Ah.
Sema hii.
Poa.
Sema hii.
Tumekuja kula kwa dada Shilole. We are very happy.
Very happy to be here. Igunga baby, Shishi baby.
Mshawahi kufika Igunga?
Hapana,
Hii kwa mara ya kwanza. Okay. Haya bwana.
Oya DJ Omi, Marekani si umeenda mwana? Yaani ulipolala yeye na mimi nilala pale pale. Lakini huku ndo nimetokea. Alafu sina habari. Unazungumziaje mandhari? Ah basi. Mami baby.
Yeah.
Igunga mpaka Jobe. Kweli nimesota. Shida nilizopita. Kamwe sitaki kukumbuka.
Nimekubali, nimeelewa.
Yeah. Nyumbani huku kwa dada yangu. Karibu sana. Nafurahi kuwakaribisha nyumbani.
Tunashukuru sana. Tumefurahi.
Umefurahi?
Njoo nikwambie.
Nakuja. Nuhu sio mara yake ya kwanza.
Woyo.
Hii Nuhu mara yake ya pili. Sasa mara ya kwanza nilikuja kumtambulisha as boyfriend.
Kwa hiyo kakataa kuzunguka huku, si ndio?
Atakuja.
Akae tu mwambie hivyo hivyo.
Atakuja.
Mwambie akae tu hivyo hivyo. Wanyamwezi waka tunarahisisha sana.
Atakuja.
Kaa tu hivyo hivyo.
Sisi endelea.
No, karibu tena huku ulikuja siku ile nyumbani huku kwa dada yangu. So karibu sana sana nyumbani kwa mara ya pili. Hatuwezi kujua chochote kinaweza katokea. So unasema
Basi tumekaribia bwana wote kama tulivyokuja tumeshakaribia.
Snura, umekuja kwao Shishi
Shukran.
Shula niko Igunga.
Baby.
Kwa kina Shishi Baby.
Huko nyumbani. Karibu hapa kwa dada yangu. Siku nyingine labda utapata fursa utakuja nyumbani kabisa.
Sawa,
Kwa hiyo mimi na furaha kwa sababu na enjoy, tunakuwa tuna passion nzuri.
Ni kweli, ni kweli.
Unaweza chochote cha kusema?
Tunatengeneza umoja mzuri pia kama hivi tunafahamiana nani katoka wapi.
Nakuja.
Ni kitu kizuri sana.
Wewe Mohamed, Njoo hapa.
Mwenyewe nimefurahi sana leo. Kwa kina Shishi Baby.
Sahani yangu.
Sogea basi tupende mambo yenu sana, nyinyi watu sisi hatupendi makuzi.
Si ndio umeamua kujichukulia? Ndio nafanya.
Mzee washa washa. No, anza kuchukua sojodo mzee wa washa washa.
Tia nyama mama. Hapa vipi?
Mzee wa kushindua. Mama wa kushindua.
Naona unajiandaa tayari kulichukua sojodo hilo.
Ile filigisi mama na mimi kama au maini
Ewa. Waliweka hapa basi. Mjomba kichwa huku mjomba.
Sina cha kusema, leo tuna furaha kwa sababu tumepita nyumbani. Always wasanii wenzangu pia waniangushagi.
Nataka kufahamu kwamba au shabiki yako atataka kufahamu kitu gani ambacho unajifunza sana, au ukirudi nyumbani ukipita kwenu hata barabara kwenu tu, kitu gani ambacho unakikumbuka zaidi?
Nakumbuka hustling zangu nilizo hustle. Unajua bila kukumbuka nyumbani huwezi kufanya vitu vizuri. So nakumbuka vitu vingi sana. Binafsi nadhani leo umeweza kutumia mnadani pale. Umeona kuna watu ambao nimesoma nao, life ilivyopiga. Umeona? Kwa hiyo nikajifikiria ina maana ningekuwa mjini huku, ingekuwa huku na mimi ingekuwaje? Lakini kwa sababu Mungu ni mwema, anatoa vipaji, akaniona, akasema mimi nakuja tu Igunga kusalimia. Namuona Mama Kulo ananicheka. Uongo isa. Nimeuza sana maji, nimeuza sana, fanya shida nyingi sana. Vitu ambavyo nilikuwa navifanya kwa sababu nilikuwa na genge langu sokoni, nilikuwa nafanya biashara ya kuuza genge. Nilikuwa mama ntilie tu mmoja mzuri hivi. Yaani kama saizi nishapanga vyombo vyangu najiandaa kubeba niende kuuza pale barabarani. Yaani iko hivyo. Kwa hiyo nikiona mazingira kama yale nakumbuka vitu vingi. Nadhani kuna sehemu tunapata tukakuta dada anauza chai na mandazi na vitumbua. Nishafanya ile sehemu biashara. Ndio maana. Umeona? Kwa hiyo nakumbuka vitu vingi. Kwa nikija kwenye moment hii, yaani nakumbuka vitu vingi sana. Alafu najiangalia nasema mibonge la demu.
Historia yako inakubeba wewe kuwa msichana ambaye kwamba mpiganaji sana.
Yes, of course.
Tuthibitishie.
Mimi ni kipepeo.